Yes, bwana, katika jambo ambalo msanii anaweza akajisikia fahari na kujisikia amefanikiwa katika game yoyote ile, ni pale ambapo anaona namba zake ama jina lake linapia katika zile tops za charts za muziki katika mahali husika ama katika sehemu fulani hivi ambapo tunawatafuta wale wabaya wa zaidi wa muda huo husika ambao wamefanya poa katika game, na hii inampa msanii value na of course inampa mashavu mengi sana katika career yake ya muziki, na hii ni kutokana na kwamba anaonekana ni mtu bora zaidi katika wakati huu, na hii ni kutokana na charts ambazo zinaproduciwa katika maeneo mbalimbali ili kucheki je, ni nani ambaye anafanya vizuri kwa wakati huo. Story hii inamhusu Harmonize na hii ni The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy nipo hapa kuleta ma exclusive kama haya. So cha kufanya wewe ni kimoja tu, hakikisha kama umesubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele na pamoja na kulike na comment, tuende sawa, ili usipitwe na exclusive mazuri kama haya kupitia game ya Bongo Flava na muziki kwa dunia nzima, kwa sababu niko hapa kukupa ma exclusive yote. Now kama ambavyo unajua sasa hivi kibongo bongo issue ya trending ni kitu ambacho ni kikubwa sana, kina ukubwa wake ambao tumekipa heshima kwa namna hiyo, na hii ni kutokana na kwamba yule ambaye ana stay on top ndo anaonekana muda huo anafanya vizuri kuliko watu wote. Now kupitia YouTube au sio, YouTube ni mtandao ambao unatumika sana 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 na Watanzania wengi kustream pamoja na kutizama muziki, jambo ambalo linaifanya platform hiyo kuwa na heshima zaidi Tanzania kuliko ni sehemu zingine ambazo wanaichukulia hapo. Tuseme for instance labda Nigeria au YouTube kwa sio mchongo au sio, wao wanakimbizana zaidi kwenye Spotify au sio, huko ndiko ambapo wao wanakimbizana kufanya vizuri maboomplay na sehemu zingine kama hizo, lakini YouTube kidogo ni kama wapo nyuma. Sawa, wanashoot ma videos makali, lakini hawa invest sana huko. Wao charts ambazo zinatamba ni charts za Spotify, iTunes au sio, Apple Music, Tidal na vitu vingine kama hivyo. Lakini kibongo bongo sisi tumekoma na YouTube, na YouTube ndio platform yetu pendwa zaidi ambayo inatufanya tumpate mfalme wetu huko, na kutokana na kwamba idadi yetu kubwa ya wabongo ambao tunadili na mambo ya muziki tunafuatilia huko. Now Harmonize ameposti kupitia Instagram yake ambapo alikuwa akijitamba kuhusiana na kazi nzuri ambayo ameifanya mwanzoni tu mwa mwaka huu ambayo imeanza kumuonyesha matunda wakati mchache tu baadaye, na hii ni kutokana na ukipita pale katika trending tab ya YouTube utapata kugundua ya kwamba jina la Harmonize limetawala jambo ambalo limemfanya Harmonize apate kichwa cha kuona ya kwamba kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawezekana, licha ya kwamba hata kama kuna watu ambao wanajulikana ndio wafalme wa eneo hilo, basi na wewe pia unaweza ukaingia ukatamba kivyako na ukafanya poa. Why na kueleza habari hii? Hii ni kulingana na appearance ya Harmonize ama jina la Harmonize limeapia mara nyingi zaidi katika top 5 ya trending tab ya muziki kwa hapa Tanzania kupitia mtandao wa YouTube, ambapo jina la Harmonize limeapia mara tatu. Mara ya kwanza limeapia katika ngoma trending namba 1 kwa muda huu Tanzania, ni ngoma ya Dharau ambayo imeimbwa na Ibraah featuring Harmonize. So tunamwona Harmonize inatokea mara ya kwanza, na hii ni wakiwa wana trend namba 1. Wameingia juzi tu usiku hapo, na of course wanaendelea kufanya poa mpaka leo hii ambapo tunazungumza, ambapo ngoma ya pili ni Diamond ambayo Harmonize hayupo. Ngoma ya tatu ni ya Nandy ambayo pia Harmonize hayupo, lakini ngoma ya nne ambayo ni ya Marioo inayokwenda kwa jina la Away ambayo Harmonize ameshirikishwa. Hii inampa Harmonize appearance yake ya pili katika top 5 hii ya trending tab ya music ya YouTube, ambapo Harmonize amekuwa akijitapa juu ya hicho ambacho kimetokea. Lakini ukirudi katika namba 5 au sio, katika ile top 5 sasa tukiendelea kuikamilisha, ndio Harmonize mwenyewe sasa, ambapo anasimama yeye kama yeye na ngoma yake, na hii si featuring, ambapo yeye ndio aliyefanya featuring kwa watu, ambapo amemshirikisha Bien pamoja na Bobbyshmurda kutoka United States of America au sio, ambapo ngoma yake I Made It imeshika namba 5 on trending sasa hivi katika trending ya YouTube ya music hapa nchini Tanzania. So hii inampa Harmonize nafasi tatu tofauti katika top 5 ya ngoma ambazo zinafanya bora zaidi. So kwa ile fact ya kwamba anayefanya vizuri kwa muda huu ni Harmonize, na hiyo ni kutokana na appearance yake nyingi ambayo amefanya katika ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Bongo. So idadi ya ngoma ambazo zimeingia katika top 5 ya trending zinampa Harmonize kichwa na title kwamba yeye ndo msanii ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi, na of course amejitapa kwa kuzungumza hayo kupitia Instagram yake, ambapo amesema yeye ndio on top, na inavyosemekana bado kuna mambo mengine mazuri zaidi ambayo yanafuata kutoka kwa Harmonize juu ya hichi ambacho amekizungumza na kusema kwamba soon kuna jambo jingine linakuja, ambapo S2kizzy anaweza kama amehusika humo ndani kutokana na kwamba amemtag na kuelezea kwamba ana kazi ambayo inabidi aimalizie ili ipate kutoka, na of course endelee kufanya vizuri Harmonize. Je, hii itakuwa ni ngoma ya ngapi kuingia katika top 10 ama top 5 ya trending katika muziki wa Harmonize? Tutakuwepo hapa Kupa exclusive hiyo bila kukosa hata moja. Sasa cha kufanya, endelea kustick na sisi around hapa hapo kuhakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii, lakini pia usahau kulike pamoja na comment yetu, endelea kwenda sawa. Mimi ni South Boy na hii ni The Highlands Creation East Africa. Hakikisha kwamba unaendelea kustick na sisi hapa hapa ili usipitwe na chochote, usipitwe na lolote kipindi ambacho tunaendelea kuachambia haya mastori mazuri kabisa ya muziki kutokea Tanzania, East Africa, Africa nzima pamoja na global, kwa sababu sisi tunagusa stori zote za kimuziki na burudani bila kuacha hata story moja. So endelea kustick na sisi around hapa hapa. Kama umepitwa, pitia channel yetu ya The Highlands Creation East Africa, utapata mastori mob, mastori mengi sana ambayo yanahusiana na wasanii na habari zao bila kukosa hata moja. Thank you so much na asante kwa kusikiliza hii.